Citizen.
Wakazi zaidi ya 3,000 wa kijiji cha Mikocheni, eneo bunge la Taita Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wanataka suala la utata wa ardhi kutatuliwa na serikali kwani huenda wakafurushwa katika ardhi ambayo wameishi kwa muda mrefu. Wakazi hao wanasema licha ya kuishi katika sehemu hiyo kwa muda mrefu, hatua ya mwekezaji kuweka ua wa umeme imefanya kuwa vigumu kwa wanafunzi wa chekechea kufika shuleni ambayo imefungiwa ndani. Sasa wanatoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta kuingilia kati na kutatua swala hilo kwani huenda ikawafanya kuwa maskota katika ardhi yao ya jadi.
Sehemu yetu imekuja imezungushwa fence, na hii fence hatujui imezungushwa na nani. Hivi saa hii tumeambiwa kila mmoja ahame, hatujui tunahamishwa tukipelekwa wapi. Hapo ndo tumekuwa tukiishi, tumezaliwa hapo. Hivi sasa hata nikiongea hivi, ndugu yangu nimemzika hapo. Hivi sasa hii nikiongea hivi ina uchungu mwingi sana, maana ndugu yangu nimemzika hapo. Nashindwa kuelewa huyu ndugu yangu napomwacha hapa, nikitolewa mimi, huyu ndugu yangu anakuja kufanywa nini?
Leo imekuja kuwa tunatolewa ile sehemu ambayo mimi nimezaliwa hapo. Babu yangu alizikwa hapo 1988, ambayo ndiye amehamishwa maeneo hayo ambayo kaburi yake liko. Leo mimi nakuja niambiwe niondoke maeneo hayo. Mahali naambiwa niende nikaishi, palipimwa tayari kwamba kuna mtu ako hapo na kuja kuwekwa juu katika huyo shamba la huyo mtu. Sasa naambiwa nijenge kwa temporary. Leo najenga kwa temporary, baada ya hapo huyo mwenye shamba akija, mimi naenda kuishi wapi?
Kenya ni nchi nzuri, wakimbizi wakija kwetu huwa tunawakaribisha, tunawapa mpaka sehemu za kukaa. Lakini leo sisi wenyeji wazaliwa ambao babu zetu, mama zetu, shangazi zetu na ndugu zetu wamekufa na wakazikwa pale. Tumelelea watoto wetu tukijua hapa ndiyo kwetu. Leo hii ninavyoongea, fenzi imezunguka kila mahali, kumewekwa ukuta wa fence ambao ni fenzi ya umeme. Kupata maji saa hii itakuwa ni shida.
Na msafara wa M-Pesa sokoni umebisha hodi katika kaunti za Magharibi.